Design fulani hivi kama Paula hataki vita iishe kati yake yeye na wale watu wote ambao wanamsema kuhusu yale yote mabaya ambayo yanafanya au kutokana na ukosefu wake wa adabu ama kutokana na vitu ambavyo anavifanya ambavyo viko kinyume kabisa na jamii. So na haya ameweza kuyafunguka kabisa kupitia live kabisa, na hapa mpenzi mtazamaji utaenda kabisa kuona hapo mbeleni kidogo. So mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote yale yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline kama tu utakuwa usha subscribe, lakini pia umeturn on notifications ili kuweza kupokea notifications za matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yes. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukienda katika kitu kikubwa ambacho Paula ameweza kufunguka yeye mwenyewe live. So kitu gani ambacho mpenzi mtazamaji Paula amefunguka kupitia Instagram, kupitia Insta story yake ama kwenye page yake? Paula mtoto wa Kajala ameweza kufunguka na kusema hivi: msichokijua ni sawa na usiku wa giza. Hebu acheni kujaji vitu ambavyo wengine hata kipindi hamjaangalia. Mnadandia vipande vya Insta. Mama yangu alikuwa ananihadisia mdogo wake kamuita mtu mzima kisheti na sio mimi, alafu akaweka emoji za kushangaa. So mpenzi mtazamaji, tukianza kabisa na hiki kitu ambacho Paula amekisema, mimi nikukumbushe kwamba kupitia video ambayo ilikuwa ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii iliyokuwa inaonyesha kwamba Kajala analalamika kuitwa mtu mzima kisheti, na hii bwana kabisa watu wakaweza kusema kwamba hiki kitu Paula ndo ambaye amemwambia mama yake Paula hana adabu, ama Paula anafanya kitu ambacho sicho, kwa sababu anatakiwa muheshimu mama yake kabisa, lakini anafanya kitu kama hicho ambacho ni kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania, kumsema mama yako ama mtu ambaye wewe amekuzaa na kumuita kwamba we ni mtu mzima kisheti sio issue wala nini. So mpenzi mtazamaji, Paula akasema hivyo, lakini hakuishia hapo na kuendelea kusema alafu hivyo vipande vimekatwa katwa, nafikiri mngekuwa mnaenda kuangalia kipindi basi mngeacha midomo. Yani Paula akawa anasema kwamba vipande ambavyo huwa tunaviposti vimekatwa katwa, lakini wengi wanajudge kupitia vile vipande. Mpenzi mtazamaji, nikufahamishe kwamba vile vipande ambavyo huwa vinapostiwa ni kutokana vinapostiwa katika engo ambazo ukifikiria unahisi kwamba hiki kitu labda huenda Paula ndo akamwambia mtu fulani, huenda kama hiki kitu kimefanywa na mtu fulani, lakini kinakatwa katika zile engo ili iweze kuwa kiki na watu waweze kwenda kutazama. So hakuishia hapo, akasema kwamba hayo mambo ya kukatika hamjui hata kama ametokea wapi. Mnaona vipande mnaanza kuhukumu watu, lol, so fun. Alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini mpenzi mtazamaji, kupitia hili ni kwamba Paula yeye aliweza kumwambia mama yake, bwana hata kukatika hujui. Yani just imagine wewe na mzazi wako, mama yako mzazi amekuzaa, hata kama ni best friend wako vipi, unaweza kumtamkia hili neno kwamba we hujui hata kukatika? Ina make sense mpenzi mtazamaji? Hebu tuone hiki kitu ambacho Paula yeye ameweza kukisema kwamba mnaona tu vipande ambavyo vimekatwa na mna kama hicho kitu kipande ambacho nimeweza kusema kwamba hata kukatika hujui, hamjui kimeanzia wapi, hamjui imekuwaje. Hata kama kimeanzia katika engo ambayo ni nzuri, lakini huwezi kumwambia mzazi wako kwamba hata kukatika hujui. Na mpenzi mtazamaji, ifahamike kwamba katika hiko kipande ambacho Paula amemwambia mama yake kwamba hata kukatika hujui, walikuwa wako katika sehemu ambao wanakula bata, kuna watu wengi. So alitaka mama yake amwage mauno, alitaka mama yake akatike, ama alikuwa anataka kitu gani ambacho Paula ndo alikimaanisha. So watu wengi sana wakaweza kumsema, na kutokana na hayo Paula ndo akaamua kusema haya. So design fulani hivi hataki kushindwa ama hataki kujifunza kupitia wale watu ambao wanamrekebisha, kupitia wale watu ambao wanayasema kila siku. Yeye anataka kitu chake ambacho yeye anakisema, anakipanga ama anakifanya, watu wasikiseme, wasikiingilie kati, kwa sababu ni yeye na maisha yake.
So design fulani hivi kama watu wakaona kwamba Paula anazingua kabisa hicho kitu ambacho anakifanya. Lakini anazingua, mama yake yupo ambaye hapa nikiwa namzungumzia Kajala kabisa, lakini amenyamaza tuli, wala hana hata habari, wala hafikiri kwamba kitu ambacho yeye na mtoto wake anamfanyia ni kitu kizuri ama ni kitu kibaya. Yeye anaona tu kwamba it is okay kwa Paula kumwambia kitu hicho ama ni vipi, ili mradi tu wao wenyewe waone kwamba wanaingiza pesa. Lakini watu wakasema kwamba kwa design hiyo kutafuta pesa sio issue, kwa sababu design fulani hivi kama Paula anashushwa hadhi na mtoto wake ambaye amemzaa na ni katika jamii, hivyo vitu basi vifanyeni katika private. Mwambie mama yako labda umeenda naye club, huwezi kukatika mkiwa private, lakini mnakionyesha kabisa katika TV, kitu ambacho Watanzania wengi ama dunia kwa mjumla ni kitu wanakitazama. So design fulani hivi kama anazingua kabisa. So mpenzi mtazamaji, kupitia hili ambalo Paula yeye amelisema na kutaka kutoshindwa, unalipi la kusema? Dropisha komenti zako. Unalipi la kumshauri Paula pamoja na mama yake mzazi? Mimi nikwambie, dropisha komenti zako. Mimi naamini kwamba zitakuwa zipo sehemu husika kabisa, sehemu sahihi kabisa, kwa sababu mimi nitazichukua na nitaenda nazo, ama nitazichukua na nitazipeleka sehemu husika kabisa. Yes. So nikwambie kwamba Paula bado vita anahitaji, kwa sababu mama yake pia aliposti na kusema kwamba msilale, msilale, kuna watu nataka nije hapa ni waseme, msilale, kuna vitu nataka nije kuzungumza kwa sababu kuna watu wanataka kunipanda kichwani. So mama yake anataka kushindana na mtoto wake kujibizana kupitia mitandao ya kijamii na Watanzania, ama imekuwaje? Na baada ya hapo kusema Kajala bado hajafunguka hicho kitu ambacho amekisema. So kutokana na hayo unahisi kuna mtu wa karibu labda amemwambia kwamba stop, do that, ni kitu kibaya kabisa, jamii itakuchukuliaje? Wewe ni mzazi, unatakiwa urekebishe, lakini wewe kazi yako ni kusupport. So design fulani hivi kama unazingua, kwa sababu baba mzazi P-Funk amenyamaza kimya kwa sababu alishai kufunguka kwamba yeye hataki kuhusishwa kabisa na kitu chochote ambacho kinamhusu Paula, lakini pia licha tu ya kuhusishwa na kitu ambacho kinamhusu Paula, kitu ambacho yeye anakifanya chochote kile Paula yeye hataki kukijua ama kukielewa, kwa sababu mambo mengi sana Paula anafanya kutokana na mama yake mzazi ambavyo yanamtreat, ambavyo yanamuendesha. So mimi nikuambie subscribe mpenzi mtazamaji na utani on notifications. Yani hapa nikiwa na maanisha ukisha subscribe bonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo yana trend kila siku. Bye bye.